Amen. Mwingine anaweza kuja kanisani anapenda eglise tu, akisikia papa iko mkanisa ndio unamuona anakuja mu eglise. Kama papa amesafiri atakuja mu. C'est-à-dire wewe haumpendi Mungu, unampenda papa. Haleluya. Avant umuone papa, Mungu alikuwa. Avant papa kuwe mbele yako, Mungu alikuwa mbele yako. Kwa unatakiwa kwanza umpende Mungu, vingine vyote wanakuja baadaye. Mwingine anaweza kuja kanisani tu apokee muujiza na apone na aende. Sasa atuje kanisani juu ya kupata muujiza na tuende. Tunakuja kanisani sababu tunampenda Mungu. Ndio Biblia inasema mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Hatuji kanisani kwa kufurahisha watu, hapana. Hatuji kanisani ili watu watuone, hapana. Hatuji kanisani sababu tumevaa nguo mpya watu waione, hapana. Tunakuja kanisani sababu tuna agano na Mungu. Amen. Ndio unaona kuna wale wanaitwa Wakristo wa majira. Anaenda kanisani kwa wakati. Amebakia tu Mkristo wa dimanche peke yake. Siku zingine zote iko busy, iko busy na franga zenyewe hapati. Unashughulika toka Jumatatu, Monday, Lendi mpaka Saturday, Sunday. Na pesa uko unatafuta haupati. Unajiuliza huyu mtu kanisa hapendi, maombi hapendi, na pesa hana. Na kuna watu ambao hawafai na kwa Mungu na kwa shetani. Maana kwa Mungu wanakutafuta hauko. Kwa shetani wanakutafuta hauko.
Yes.
Maana yake wewe ni nini?
Yes. Opo sindegi.
Ni vapeur.
Tenten.
Wewe ni soit teint, soit hors du périmètre cellulaire.
Du périmètre cellulaire. Piga hiyo.
Uliza voisin yako, je, umekuja leo tu ama unakujaga ama ndio ya mwisho unakuja? Biblia inasema yenyewe uiheshimu siku ya Mungu na uifanye kuwa takatifu.
Tifu. Yes.
Lakini wewe unabakia kunyumba, ukisikia tu kuna culte special fulani, itakuwa kitu fulani. Ndio hiyo culte siwezi kosa. Siku nyingine yafaa ucreate relation yako na Mungu ya urafiki.
Yes.
Mungu awe rafiki yako wa karibu kila wakati.
Yes.
Rafiki yako yeyote akiwa na shida, wewe aone Yesu anamwambia nini? Rafiki yako Lazaro amegonjwa.
Yes.
Hakwenda, lakini alipoambiwa amekufa akaenda.
Amen.
Kuna tofauti kati ya connaissance na amitié.
Yes.
Narudia, kuna tofauti kati ya connaissance na amitié.
Yes.
Connaissance inaweza potea, lakini amitié hata ikivunjika itarudiaka tena.
Uh-huh. Yeah. Amen.
Hata kama haikurudia, siku ya mazishi atakuja mwage rafiki yake wa zamani.
Yeah. Yes. Revelation.
Connaissance ni mtu ambaye mnaweza kuwa naye au msiwe naye, lakini amitié au rafiki ni mtu ambaye muna mikataba ya maagano naye kwamba akinikosea nitamsamehe sababu ya hiki, sababu ya kile.
Uh-huh. Yeah. Yes. Ndio. Uh-huh. Yes. Ndio.
Kuna mahali tumepita pamoja, tukalia pamoja, tukaumia pamoja, na msamehe sababu ya urafiki.
Uh-huh. Yeah. Ndio. Yes.
Hapo ndipo tunakumbuka Yonathani na Daudi.
Ndio.
Sababu ya mema baba yake alinitendea, ninakumbuka nitendee mema watoto wake.
Uh-huh. Yeah.
Hii inaitwa nini? Urafiki.
Amen.
Connaissance inaenda na faida, lakini urafiki inaenda na agano.
Yes. Amen. Igayo.
Ndio maana rafiki yako akupe, asipokupa ni rafiki.
Uh-huh. Yeah.
Lakini connaissance akikupa, akikunyima, unaachana naye na hauhangaike, maana hakuna kitu kinawaunganisha pamoja.
Uh-huh. Yeah. Yes. Yeah. Oh yes. My father, my prophets.
Kama mtu akikunyima vyake usilie na usigombane.
Yes. Ndio.
So ce n'est pas Yako akupatie, sio haki yako upewe na kila mtu.
Yeah.
Lakini rafiki yako akikunyima na iko navyo, inaumiza,
Uh-huh. Ndio. Yes. Hallelujah.
inaumiza. Ukitaka kujua mtu ana roho nzuri, anakupenda, sogeza pesa karibu yake.
Ndio. Yes. Uh-huh.
Na ukitaka kujua kama mke wako ni mtu mzuri, anakupenda na atakuheshimu siku zote, mupe pesa nyingi.
Ndio. Yes.
Ukiona anabakia mpole na mnyenyekevu, jua umempata mke.
Hallelujah.
Hata mwanaume, kuna wanaume hawafanyake zambi juu hawana franga.
Uh-huh. Ndio. Piga hiyo.
Amuni comprendre? Hivi unajua kuna watu wengine Mungu anaitikaka wakufe na krizi.
Yes.
Kuna watu Mungu anakubali wafe na njaa, wasipate franga.
Ndio. Yes.
Jua Mungu anajua ukipata hela utakimbia kanisa.
Uh-huh. Yes. Kweli kabisa baba.
Mungu anajua ukipata hela kanisa utaikimbia.
Ndio.
Anajua ukipata hela utaacha wokovu. Kwa hiyo Mungu anaamua kuacha ubaki vile empty.
Yes. Mm. Yes.
Anaamua kuacha ubaki empty. Inua mikono hivi yote miwili juu zaidi ya jirani yako. Sema Mungu, sijasikia sauti.
Mungu.
Sema Mungu nisaidie, hata nikipata pesa nisijitenge na wewe.
Mungu nisaidie. Hata nikipata kesi.
Wangapi kati yenu saa ulikuwa hauna franga, ulikuwa na bwana yako vizuri, saa franga iliingia mkakuwa baenemi na mkaachana,
Mm. Yes. Ndio. Uh-huh. Yes.
mkawa maadui na mkaachana.
Ndio.
So Mungu anaona olie akupe franga, muache watoto wabakie wakulala nje, wakulala mbarabara, akuache ukule dagaa yako pale na lengalenga na mchicha, ili maisha ya watoto yawe salama. Maana ndani ya watoto wako muko wa depute, muko wa waziri wa baadaye.
Yes. Yes. Amen.
Wengine hata saa hii muko mueglize juu hauna franga ya kwenda kubari.
Yes.
Wengine huko hapa kanisani saa hii juu hauna franga ya kuvoyager kwenda Loyenge hapa nani hapa Kinshasa.
Amen.
Ndio maana huko hapa unatulia. Wengine huko kanisani hapa juu hauna franga ya kununua viato ya juu na tumaminiska tuanze tingiza tingiza tuma vitu.
Eh Bwana.
Ndio maana huko hapa.
Ndio kabisa.
Sasa Mungu haiko pumbafu juu akufanye uwe gisi huko.
Yes. Ndio.
Anajua kabisa kama mishipa yako ya kote gauche iko na problem.
Uh-huh. Yes.
Anaona hii mishipa ya tulia, akikupatia franga mishipa itatembea haraka.
Mm.
Sasa anaona akubakishe crise. Ndio maana mapasteri mnaweza ombea wa Kristo asubuhi na jioni.
Yes. Ndio. Yeah.
Unamuombea, unamuombea, hakuna matokeo. Kumbe Mungu anajua mwanangu, maombi yako naisikia, lakini haitajibiwa kwa sababu naye muombea mishipa imeharibika.
Yes. Yes.
Akipata atatoroka kanisa.
Yeah. Piga vigelegele. Nabii anaongea.
Geukia voisin yako muulize, ukipata franga mingi wewe utaacha Mungu ama utabakia naye? Wadada wengi sana tulianza nao huduma wakiwa waombaji sana.
Yes. Mm.
Unaona dada iko anaomba, unasania Mungu anataka shuka Akipata fiancé tu anaolewa, mimba ya kwanza
Ba. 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 Mwana na mwana bendana.
ile moto yote saa anazaa tu. Unadhani mtoto ndio alikuwa anampatia kuraja ya kuruka vipi? Kumbe alikuwa ndio mkanisa kutafuta Bwana.
Oh my God.
Amepata Bwana, wokovu.
Uh-huh. Kuisha.
Voila, unaona tunawaombeaka bengine na Mungu anamwambia nabii, wewe omba tu, lakini mwache ule akufe na mapirike yake.
Yes. Eh Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio msiseme mtumishi hana upako. Wewe ndio uko na problem.
Yes.
Juu niko na upako ya mingi sana.
Oh yes.
Upako hapa.
Ndio.
Niko nao ya mingi sana.
Yeah.
Lakini problem iko kwako wewe.
Oh yes.
Wengine mko hapa.
Ndio.
Wengine ulishafika hapo, uko hapa, mimi ulikuyaka hapa emwa passe.
Yeah.
So ulisikia mimi nataka leo nitagawia watu masavo. Savo. Sasa nikuulize.
Yeah.
Mungu haiko échanger.
Yes. Point.
Juko na mfuata tu sa unahitaji exchange.
Yeah.
No.
Yes.
Mungu ye mwenyewe ni monnaie.
Amen.
Unamhitaji wakati wote.
Yeah.
Uwe sokoni unamhitaji.
Uh-huh.
Kwa masomo unamhitaji.
Ndio.
Nyumbani mwako unamhitaji.
Yes.
Kwenye chai unamhitaji.
Yes.
Kwenye chakula unamhitaji.
Yes.
Mfukoni unamhitaji.
Ndio.
Kwenye akili unamhitaji.
Yes.
Mkichwa unamhitaji.
Ndio.
Hata tumboni unamhitaji.
Yes.
Kwenye miguu kiatu unamhitaji.
Ndio.
Hata kwa kabutula ya ndani unamhitaji.
Hey. Piga hiyo. Nabii anaongea. Amen.
Ambia jirani yako Mungu ndio muone yenyewe.
Mungu ndio muone yenyewe.
Haiko échanger.
Haiko échanger.
Haleluya.
Amen.
Mimi maombi yangu kwako umpende Mungu.
Amen.
Probleme yako wewe unapenda miujiza, me haupendi Mungu.
Amen.
Mungu anaangalia kama mangapi? Mawili. Ya kwanza ni matendo yako. Ya pili ni nia nyuma yale matendo.
Amen.
Maana unaweza fanya matendo kwa watu wote wanaonekana ni mabaya.
Yes.
Kumbe nia yako ilikuwa nzuri.
Ndio.
Na mwanadamu haonake nia.
Yes.
Anaonaka matendo.
Ndio.
Ndio maana watu wanaweza kuchukia na Mungu bado anakupenda.
Amen.